E bwana, tupo kwenye duka la Mama P na Baba P.
Baba P.
Vitu vimetaradadi,
Vitu vya hatari hapa.
sheti kama zote, vitenge.
Bwana we.
Ngoja nikiweke hapa kwanza. Hatari ndugu yangu, kwanza hongera kwa kupendeza bwana.
Always napendeza, unajua. Niseme tu asante sana.
Jamaa mwingi. Hivi ukimwona Rich Saleh una lipi la kumwambia?
Rich, mimi kwanza nataka nimwambie kwanza pia anaendeleaje pia.
Pia iko poa, Mwenyezi Mungu anamsaidia. Tunashukuru sana kwa hilo.
Hivi bado hatujamuona Instagram sura yake kabisa.
Ya, bado hajawa official. Na hii soon itakuwa official.
Eh? Hebu niambie kutoka Rich Mitindo alafu mpaka sasa kuwa Baba P, baba sasa hivi. Kuna nini hapa kati, vitu ambavyo ume experience ukajua da kumbe ubaba ndio uko hivi?
Vingi sana kwa sababu sikuwa mzoefu hapo nyuma. Sasa hivi ndo nimeingia kwenye ubaba, naona kuna vitu vingi vimebadilika. Cha kwanza kuwahi nyumbani kwa sababu unajua tena huwezi kumwachia mama peke yake mtoto. Lazima naye baba ushiriki kwenye jambo la kumlea mtoto. Kitu cha kwanza kimebadilika hiko. Kingine kwenye matumizi pia. Zamani tulikuwa tunatumia sana, sasa hivi kwa kuwa tuna familia inabidi tunajikumbusha kwamba tuna matumizi yetu asizidi mipaka. Ya, naweza kusema vitu hivyo ambavyo vimebadilika.
Mimi nafahamu kipindi ambacho unabona Woya alikuwepo hana kitambi. Baada ya kupata ujauzito, yani alikuwa anakupa shida gani hasa nyingi kwa unaona bwana hivi nitaweza kuzivumilia hizi tabu hizi.
Mke wangu anaitwa Jack Nropa, so Woya.
Kaingia kwenye katoka kwa uwe akachanganya. Jack, nipe kipaza sauti. Jacqueline Wolper. Twende eh.
Yani changamoto before ya kutokuwa na mimba na sasa hivi ambapo ana mtoto. Changamoto zipo before, unajua kwa ana uhuru wake, yani tuna uhuru wa kwenda popote pale. Lakini sasa hivi kwa kuwa bado mtoto bado mdogo, hatuna uhuru wa kutoka kwenda sehemu yoyote kwa ajili ya mtoto mdogo, unajua eh? Mama kwanza akitoka tu anamwaza mwanae. Pesa hivi nahisi labda atalia huko. Kwa hiyo naweza kusema changamoto ndio iko hapo. Ndio maana kama siku tatu nyuma hakuwepo hapa kutokana na changamoto za mtoto. Lazima mtoto awe karibu na mama yake. Hiyo ni changamoto mojawapo ambayo sio changamoto, ni kwenye kutimiza wajibu wa kumlea mtoto, lazima awe naye karibu.
Kirefu cha P ni nini?
Kirefu cha P pia na virefu vitatu, na soon tutakuwa exclusive, tutakuja kuwaambia waandishi habari, tutawaita, nadhani mtaelewa kirefu cha P. Kwa sababu P sasa hivi yuko chini, ana management yake na
Noma hiyo.
kwa sababu yuko chini ya management yake, management yake ndio itaongea kirefu cha P ni nini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaingilia. Kwa hiyo tumewachia wao.
Sasa mimi najiuliza, P msanii, mwigizaji, P nani mpaka anakuwa na management?
Mtoto wa wasanii na watu maarufu na wafanyabiashara na wajasiriamali. Rich, kuna watu wanasema Rich bado mdogo sana. Yaani yule bado sana, atamtesa sana tu Jackie. Yaani ile mzee wa Totos, DM ni balaa. Sijui Rich yule ana mademu China. Hebu tuambie Rich wa sasa hivi baada ya kuwa Baba P, wale umewawekea ubao kule uko na Mama P ama yani kuna nini hapa?
Unajua kwanza sijui muonekano naweza nikasema ndo watu wanajaji vitu kama hivyo. Watu wasijaji kwa sababu watu hawanijui mimi vizuri, wananiona tu kwenye mitandao. Mimi ni mtu mama pia zali ananijua. Yaani ningekuwa mtu wa mihangaiko kama wanavyosema sijui na DM nyingi sijui nini. Mama pia nahisi angekuwa tushaachana muda mrefu. Kwanza hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume mwenye mambo mengi, unajua. Yaani ukiona mwanamke ambaye anapenda mwanaume mwenye mambo mengi, unajua mwanamke pia ana mambo mengi. Kwa hiyo hawezi kudumu. Ndio maana unasikia huyu amekaa wiki mbili wameachana. Vitu kama hivyo, mtu ambaye huyu ana mambo mengi. Lakini unaona kama mimi na mapito na mwaka sasa hivi na miezi kadhaa. Tunajuana tabia zetu. Mapika tulia kama alikadhalika mimi nimetulia, ndio maana tuna stable, yaani tuko pamoja mpaka leo. Ila ningekuwa na danki danki tusingekuwa pamoja. Kwa hiyo mimi mambo hayo sina. Sina mimi mambo kona kona hivi.
Una.
Nimebaki njia kuu.
Okay, kuna siku Jackie alipost kwamba mlikuwa na mahusiano, baadaye mkawa washikaji kibiashara, afu mkarudi tena kwenye mapenzi. Hatua tatu hizi. Kule ilikuwaje afu kwa nini mliachana afu mkawa washikaji kwenye biashara afu baadaye mkawa wapenzi?
Mimi naweza nikazungumzia distance. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa naishi China. Naishi China kama miaka 6 5. Kwa hiyo wakati niko mbali, unajua umbali tena. Yaani mimi Bongo niko nakuja kama kutembea. Yaani wiki mbili niko Bongo, miaka miwili niko China. Kwa hiyo hiyo ina nani, yani kwenye mapenzi inaumiza. Mfano yani mnawasiliana tu, nyewe mnakuwa watu wa kuwasiliana.
Ndio maana tukaona hebu kwanza tupende distance kidogo. Fanya vitu vyako, ukishamaliza mimi nafanya vitu vyangu, nishamaliza, lakini tusiumizane. Naweza nikasema ndio ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo kipindi kile labda anabadilisha hawa nao ulikuwa unaangalia, afu ulikuwa inakuuma sana au ulikuwa unaona hali gani?
No, mimi Jackie namjua. Yaani ndio maana watu wengi wanamjaji Jackie kwa picha ya nje. Mimi namjua Jackie in and out. Kwa hiyo nachokiona sio napaswa nikiamini yani. Nachokiona mimi kwenye mtandao sio napaswa nikiamini moja kwa moja. Mimi kwa naye namuuliza vipi, nini kinaendelea, na ananijibu ananiweka kwenye mstari sawa. 1 2 3, mmoja ukija utaona, yani hivyo. Sio kama mnavyoviona vyote ni vya ukweli, sio kweli.
Okay, mimi nafahamu kwamba mkikaa na Jackie chumbani kuna vitu vingi sana mnazungumza. Labda anakugusiaga, labda bwana Rich bwana, kuna huyu shoga yangu bwana ananichamba sana. Hivyo vitu anafanyaga Jackie?
Kwamba shoga yake ana
Yaani kwamba wao wakigombana na mashoga zake, akigombana na Jackie na mashoga zake, labda anakuambia kwamba mume wangu bwana leo bwana anti kanifanyia hivi.
ugomvi wa anti na Jackie ushaishaga. Hata yani hamna watu ambao hawajawahi kukosana kwenye dunia. Kila mtu anakosana na mtu. Mwanzo niliona mambo ya Isho Vikoba, lakini nashukuru Mungu washaseto, washakaa pamoja. Mambo yashaisha. Hata alikuja hapa before hata mkuja, alikuja kumsalimia Jackie. Pia Jackie baadaye ataenda kwenye banda la anti pale kupata ulabu kidogo, maisha mengine yaendelee.
Sio kwa sababu tu mambo ya Sabasaba ndio watu wakaamua kumaliza tofauti zao, wakati bifu watu ndani ya moyo linatokota.
Amna, Jackie ni mtu ambaye akiwa ana kinyongo, akishakisema akishaisha, maisha mengine yanaendelea.
Ashakupokea kinyongo Jackie wewe.
Mimi mtu wa kuzungumza hapo, kwa mfano akiwa na hasira anakitoa hapo hapo, sio mtu wa kubaki nacho. Unajua mtu wa kuhifadhi ni mtu mbaya sana, anaweza kukunyang'anya hata sumu unajua. Lakini Jackie ni mtu akishaona kitu ana kukopesha, sio ngoje kesho, sio ngoje nini. Ndio maana hata yale mavitu mliokuwa mnaona alimwambia tu, yani mimi nataka hela yangu, sitaki si mambo ya kona kona. Yani ndio maana mtu akutoa. Ndio maana akaelewana, mambo yakaenda kama vile mvona.
Na hela ilirudi, hela alipewa.
Ya, ndio maana wakazungumza, wakaitana, wakakaa chini, kuna 1 2 3, tunalipana hivi, tunafanya hivi, maisha yanaendelea.
Okay, mimi nataka kufahamu kipindi cha ujauzito, yani kwa mara ya kwanza, yani hujui kabisa, yani hujui Jackie, yani ilikuwa katika situation gani ama ulikuwa wapi ile kwa bwana baba P ni tayari kitu kimenasa. Yani ulikuwa wapi na ilikuwa ni muda gani na alikwambia uliteki kitu gani baada ya kusikia hizo habari?
Nakumbuka tulikuwa tumetoka Iringa. Tumetoka Iringa baada ya mapumziko. Tumetoka Iringa tumeenda home. Kama ilikuwa baada ya siku 3, unajua uchovu wa safari. Nikamwambia leo tu tuchill home siku 2 3. Unajua tena wanawake. Akasema najisikia ovyo. Nikamwambia uchovu wa safari, pumzika mke wangu. Kama baada ya siku 2 3 hivi naenda ofisini narudi, akaniambia yani nina surprise kwa ajili yako. Nikasema nishamzoea, yani sikuwekea maanani.
Mwache.
Akaenda kumtegeshea tu tuone. Jana mwana mtu huyu ana nini? Ana nini atakuniambia? Ana mdogo wake mmoja alimwambia hiyo issue. Yule mdogo wake sio alimwambia Jackie. Tumwambie tusimwambie? Jackie akasema subiri, kuna sehemu utamwekea. Sasa mimi naenda toilet, naona ndo naona kile kipimo. Hiki cha nani? Ndio tunaishi wawili. Kwa hiyo kwanza kuona mimi nikashangaa. Nikacheka mwenyewe, muona nimecheka, nikajua nini yani ni kwamba kuna kitu nishakielewa.
Shaweka kitu.
Yaani kwa kitu nishakielewa alivyoona ile issue chooni kinachoendelea. Kwanza cha kwanza nilifurahi kweli nilivyokuwa nimeona mke wangu amepata kitu ambacho anakihitaji, na alikuwa anakihitaji sana kile kitu kutoka kwangu. Kiukweli tulifurahi wote, tulifanya kama sherehe fulani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo tulikuwa tunamuomba kila siku.
Okay, katika historia zako alishawahi kukwambia labda aliwahi kupata nyuma labda zikatoka kwa bahati mbaya ama hajawahi kupata kabisa ndo kwa first time alipata kwako?
First time alipata kwangu, naweza nikasema. Ya, ndio maana tulikuwa tuna
Haya. Mimba imelelewa mpaka imejifunguliwa. Imefunguliwa, yani amejifungua. Hatukuwahi kuona chochote. Ni yeye alikwambia bwana Rich, mimi nataka kukaa kuishi maisha haya, ama ni wewe ulimwambia sasa hivi ishi maisha haya?
ujue, no, ujue jambo la heri lile na yule hajawahi kupata iko kitu. Wenyewe wanasema kitu cha siri kina maana kubwa sana. Na kitu mkishafanya siri, yani furaha yako ambayo unajua hii kitu kitakupa furaha, bora ukifanye pia kiwe siri, kina maana kubwa sana. Ndio maana sisi Before yote tukafanya ile siri. Tunasema ujue kuna watu waje kupata mimba. Kuna watu wanawishi wapate mimba ujauzito, na Jackie hajawahi kupata mimba. Watu wamemsema sana mitandaoni, sijui na nini nini na nini. Tukaambia bora hii kitu ambacho sisi kitatupa furaha tufanye kiusiri mpaka pale Mwenyezi Mungu atatubariki. Kama kisha kutubariki hapa, pia hata zawadi pia atatuletea salama. Ndio kama vile baada ya kutupa zawadi yetu salama, tukasema okay, ngoja tuwaonyeshe kwamba hivi vitu ni kweli. Ndio kama vile mkaona. Yeah.
Nasikia ulikuwa uko hivi unataka uposti picha wa kwanza.
Makubaliano kwamba kwenye kuposti picha nikamwambia acha tu mimi niwapelekee hili tukio. Na pia kaona haina haja, wapelekee tu mpenzi wangu na mimi nitafuata nyuma, kwa sababu kwenye familia baba ndo kichwa cha familia anavyosema. Kwa hiyo nikaanza.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Rich alikuwa anataka kuwatambia ndugu zake waliopita na dada yetu kwamba mimi nimeweza, mimi ndo kidume.
Amna, mimi ujue kiukweli sinaga vitu hivyo. Mimi cha kwanza ni kuwataka kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi. Au mambo yaliyopita ngwa sina mpango nayo. Yaani mimi nilikuwa na base kwamba asante Mungu kwa hii zawadi, kwamba nataka kuhakikishia watu kwamba Mwenyezi Mungu kweli ametenda hivyo tu.
Hivi kukutana na Harmonize face to face, hai zinatoka, salamu zinatoka Rich.
Kukutana, labda tukikutana. Yeah.
Kuna max zako ambao walikwambia chochote baada ya kuposti mtoto, ama kuna max zako wote walikuja kwa staili yoyote tu ile kukwambia chochote?
Kiukweli sisi, yani I mean kwa upande wangu tukishaachanaga na mtu huyo good or bad, lakini kila mtu anakuwa na michongo yake, kwa sababu hata mpenzi wangu akiona na wasiana ex wangu hawezi kufurahia kwa kitu. Kama ananipenda kweli na mimi nampenda kweli, mimi siwezi kufurahia akiwa anawasiliana na ex wake. Hamna mtu ambaye anafurahia mtu awasiliana na mtu wake wa nyuma. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho.
Mimi swali langu la mwisho, Rich Mitindo tulikuwa Manyanya pale karibu na American Chips. Saizi hatupo. Ninaposikia tuko Kariakoo sijui. Hebu tuweke sawa.
Yeah, ujue kila stage mtu unabidi ubadilike ili kuwafikia watu wengi zaidi. Pia tulikaa na mpenzi wangu Jackie, akaniambia sasa ushakuwa mkubwa, vitu vingi vinabadilika. Kwa hiyo hapa Manyanya ni sehemu nzuri, lakini unabidi utanue ofisi. Nikamwambia ili kutanua ofisi ili niwafikie pia watu wengi, ngoja nihamie Kariakoo. Kariakoo kwa sababu ni sehemu ya watu wengi sana. Kuna Wazambia, kuna wa Rwanda, watu wengi wanakuja pale. Kwa hiyo ili kukua zaidi ndio maana nikahamia pale kupata wateja wengi zaidi, ndio maana sasa hivi niko Kariakoo pale.
Hivi Rich, hukuwaza kwamba alikuwa wenyewe mtu akichukua kitu kwa Rich Mitindo Kinondoni lazima post, lazima tagi kwamba yani pale umechukua kitu kweli, afu bei yake yenyewe imesimama. Kariakoo tumezoea, yani mtu sometimes anamdharau mtu, awe nini wewe umevaa manguo ya Kariakoo, bei zake pia tunazijua. Je, bei za Rich za Kariakoo ni sawa na zile za Kinondoni ama za Kariakoo ziko Kariakoo?
Kariakoo zipo Kariakoo, lakini vitu vyangu ni vile vile, kwa sababu mimi Mchina, mimi nakaa China, nimekaa China miezi 6. Najua naingilia wapi, najua natokea wapi, najua kitu kizuri kinapatikana wapi, kinatokea wapi. Kwa hiyo vitu vyangu ni vile vile, quality yake ya kwenda. Mfano mzuri, unaona t-shirt hizi na kuonyesha kabisa, unaona material yake tofauti tofauti na za, yaani unaweza kusema hizi zingo sio za Kariakoo,
Unaona beli hizo.
Kweli.
lakini unaona quality, ndio nakwambia, unaona quality hizi tofauti,
Tunataka tukapewa moja moja leo.
Bwana Rich akupe moja moja.
unaona tofauti, unaona quality hizi tofauti, unaweza kusema hizi sio za Kariakoo, lakini ziko pale Kariakoo na bei rahisi tu kabisa kiukweli.
Mimi nimemaliza video, una kipi cha kumaliza?
Bwana Baba P kakaa China miaka 6 au miezi
Miaka sio miezi.
Corona likukuta kule.
miaka 6.
Corona ili nikutaga kule.
Kwa nini umeamua kurudi da? Au mama akasema sitaki bwana Rich urudi China, mimi nimeenjoy na vitu unavyonipa.
Nyumbani ni nyumbani siku zote, na mkimbia kwao mtumwa. Kwa hiyo nimerudi nyumbani salama, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Kwa hiyo utatupa moja moja hapa au
Ni ofisi tunaungishana, sio mbaya, pia apate maziwa naye.
si bwana
Kule tutalipia kidogo.
nataka kamseleleko tupate t-shirt za bure. Ndugu yetu kama ndugu yetu.
Mtalipia kidogo ofisi yenu, ofisi yetu wote. Jamani, pia apate maziwa. Hivi na hivi.
Itabidi tumuungishe ndugu yetu pia kamata maziwa sare.
Kabisa.
Pia kapate maziwa. Wajomba,
Wajomba. Wajomba, baba wadogo, maanko.
baba wadogo, baba wadogo.
Bwana nashukuru bwana ndugu yangu.
Haina noma, haina noma.
Hongera sana.
Sana, asante.
Unaionaje msimu wa Sabasaba mwaka huu?
Tunaona watu wengi hapo nyuma wanagombania waingie ndani. Tunashukuru pia kwa support wanatuonyesha. Yeah.
Bwana love sana bwana, naona wafanya biashara mmeamua kufanya biashara zenu.
Kabisa kabisa.
Watu mwache.
Sema wamependezana ujue.
Wamependezana.
Yaani muda wote hawa wako pamoja.
Sema Rich anaonekana mfupi.
Rich mfupi lakini mambo yake makubwa hadi kamleta pi. Afu Jackie kila muda na mpost. Yaani mpaka kuna muda akasema na post.
Jackie kapagawa.
Na siku nikiachana naye nitapost.
Jackie kapagawa.
Hii ndio furaha yangu na huu ndio muda wangu.
Jackie kachagawa.
Unafanya masiara wewe mtu mpaka anakufanya unaitwa mama usipagawe.
Kakaa chini ya miaka 6 huyu.
Rich yuko vizuri. Rich alikuwa
Chupa kilikuwa kimejaa.
na mwanamke wake huko China zaidi ya miaka 7, kamwacha. Sasa hivi katulia na Rich. Na Wolper hiyo nakupa.
Kapewa nini?